Asante sana kuwa kwanza kuifuatilia chaneli yako ya Kichafue TV, lakini pia cha msingi endelea kusubscribe chaneli yako ya Kichafue TV na kucomment na kulike kwa kile ambacho kinaendelea. Leo hii tumekuletea striker left kuliko goli, si mwingine ni Steven Desse Mukwala ambaye amefunga goli hapo juzi tu dhidi ya Mashujaa kule Lake Tanganyika Kigoma, akiwafanya mashabiki waendelee kushangilia. Niko hapa na mchambuzi wangu Azuka, tathmini ya kina na uchambuzi kwa kile ambacho amekifanya Mukwala. Je, anahitaji kupewa muda kwa haya anayoonyesha na ni striker aina gani? Tuko hapa tunamzungumza. Karibu sana Azuka. Mukwala amezidi kuwa gunzo. Ni striker aina gani?
Ukitazama Steven Desse Mukwala ni striker mzuri. Ukiangalia striker huyu ni striker mrefu kuliko goli, lakini jinsi anavyochalaza mbio pale mbele anaonesha kuna kitu anakitafuta. Lakini jambo ambalo amelikosa Steven Mukwala ni kutengeneza nafasi vizuri na kutulia na kwenda kufunga. Hilo limempa shida sana kwa muda toka ametua Simba. Nafikiri ni pressure kila mchezaji anayetua Simba. Lakini ukitazama kwa upande mwingine, mashabiki wao wanataka furaha. Unamuona jinsi juzi alivyofanya kazi dhidi ya Mashujaa, kafunga goli zuri. Kwa hiyo unaona tayari Mukwala amekuwa akiimbwa kila sehemu. Kama atakuwa na mwendelezo huu ambao ameweza kufunga goli, inawezekana atafanya kazi nzuri akiwa pale Simba.
Hebu tupe tu vitu vya msingi. Striker anatakiwa awe na vitu gani hasa anapokuwa analikaribia lango? Wengi wanazungumza kwamba control nzuri, utulivu, kuangalia kumchagua golikipa wapi anapeleka mpira, lakini wanasahau pia anatakiwa kuwa na mchango wa kupiga pasi. Wewe kama mchambuzi, striker anatakiwa awe na vitu gani hasa anapokuwa katika eneo la ushambuliaji?
Cha kwanza kabisa Steven Mukwala ni lazima awe na ramani ya goli katika kichwa chake. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya mshambuliaji, kwa sababu akiwa na ramani ya goli anaweza akasimama katika engo A au B, C akapiga golini, kwa sababu tayari ramani ipo kichwani. Lakini jambo la pili la muhimu ni kuwa mtulivu katika eneo la boksi, nje ya kutengeneza nafasi, kwa sababu nje ya kutengeneza nafasi yeye anacheza nafasi namba 9, anatakiwa kushuti sana kuelekea golini. Endapo akipata nafasi ya kutengeneza basi atatengeneza, lakini sifa kubwa ya namba 9 anatakiwa afunge. Kwa hiyo ukiangalia Steven Mukwala amekuwa na pressure kubwa na matumaini makubwa. Kama atatulia, atazidi kuonesha uwezo zaidi, atafanya vizuri akiwa chini ya mwalimu Fadlu Davids.
Asante sana. Huyo ni Steven Desse Mukwala, striker wa magoli refu kuliko goli lenyewe. Asante sana, endelea kusubscribe channel yako ya Kichafue TV. Mimi naitwa Cooks Ando, endelea kutufuatilia.